Asante. Huyu anasema mashehe, kuna shehe mmoja aliniambia binadamu aliyezaliwa nje ya ndoa akifa anazikwa kwa jina lake na la mama yake. Je, kuna ukweli hapo?
Ungemuuliza akupe ushahidi wa aya au hadithi, waila wala sisi kwa sababu hiyo wanaosema anaitwa pale kwenye ile nini kaburini pale anaposomewa minia. Na kwa mimi nimeshuhudia sio tu mtu aliyezaliwa nje ya ndoa. Mimi mjomba wangu mmoja alifariki na baba yake mkubwa ndiye alisoma hiyo minia, si talakini. Yule ni babu yangu, wakati huo mimi niko kijana mdogo, nikawa natembea na yule babu yangu, ni shekhe mkubwa tu alikuwa. Kwa hiyo ameenda naye mpaka kule, amekaa pale. Yule aliyefariki alikuwa ni mama yangu mdogo, anaitwa Zakia. Kwa hiyo akawa anasoma ya Zakia binti Zainab, ya Zakia binti Zainab mara tatu, akaanza kusoma sasa yale maneno. Baadaye mimi nikamuuliza babu, mbona yule mimi najua ni Zakia binti Muhammad, mbona umemwita Zakia binti Zainab? Asema unajua baba huna uhakika sana kama ndio baba yako. Mzee yule shekhe ananiambia hivi, baba haina uhakika sana kwa sababu unaweza kuwa mama tu alitembea huko nje akasakiziwa baba. Kwa hiyo anapokufa pale mbele ya Mungu aitwe kwa jina la mama yake. Kwa hiyo sio tu aliyezaliwa nje ya ndoa, hata aliyezaliwa ndani ya ndoa. Hata kile kitabu ukikisoma kile cha Talakini kimesema ya Abdullah ibn Amatullah, yani ewe mja wa Mungu mwana wa mamayo.
Talakini.
Qur'ani inasemaje? Ud'uhum li asma'i abauhum fa in lam ta'lam abauhum fa ikhwanakum fi din, waiteni kwa majina ya baba zao.
Aba.
Sasa wewe unajiita jina la mama yako, huyo shekhe mwambie akuonyeshe aya. Sisi tunakuonyesha aya Suratul Ahzab.
Naam, asante, asante.